Ni maswali mengi sana yameulizwa mitandaoni na imejenga shauku kubwa sana kwa watu kujua ni njia gani au ni vigezo vipi vimetumika kumchagua CEO mpya wa Simba ambao tunamjua ni mwanamke. Na ni watu wengi sana wamekuwa wakiuliza wakitaka kujua ni nini kimetumika au ni njia zipi zimetumika. Lakini tunaweza tukaona kwamba Dr. Kigwangalla ameuliza maswali mengi sana ikiwemo bilioni 20 ambazo Mo Dewji aliahidi atazitoa kama hisa, kama manunuzi ya hisa, na ametweet maneno mengi sana, ametweet tweet nyingi sana katika mtandao wa Twitter, na tutaenda kukusomea tweet hizi kama ifuatavyo. Anauliza kwamba nani anaweza kuweka CV ya Senzo hapa, na je, inaweza kulinganishwa na CV ya CEO mpya wa Simba? Bodi ya Simba inapaswa kuwajibika kutueleza walivyompata CEO mpya. Vigezo ni nini? Utaratibu wa kumpata ni nini? Alishindanishwa na nani? Na je, walifuata? Tweet nyingine inasema kwamba nimesikia kuna CEO mpya wa Simba, kwamba alikuwa msaidizi au PA wa Mo Dewji na pia mkuu wa Mo Dewji Foundation. Ni kweli? Anauliza. Kama ndio, kama ndivyo, kama shabiki ningependa kujua elimu yake, uzoefu wake, alivyopatikana. Je, hakuna mgongano wa kimaslahi? Dr. Kigwangalla ametweet akisema tena kwamba huyu kama elimu wanayoweka hapa ni ya kweli, basi hajui utawala, na bahati mbaya hana uzoefu wowote ule kwenye management ya complex organization kama klabu ya mpira. Lakini pia kuna mtu mmoja amemjibu Kigwangalla kusema kwamba CEO huyo sio lazima ajue mpira, yeye anayesimamia utawala, hasimamii wachezaji. CEO wa klabu kubwa za Ulaya wengi wao hawakuwahi cheza wala hawajui masuala ya mpira. Lakini Kigwangalla amesema kwamba ametweet tweet akimtag Mo Dewji directly na Simba Sports Club directly, akisema kwamba Mo Dewji angenunua na kulipia hisa kwanza kwa mujibu wa mkataba ili apate uhalali wa kumiliki hisa na kufanya maamuzi ya klabu. Je, nje ya hapo ni ujanja ujanja tu. Hii michango anayotoa, matangazo anayofaidika nayo ni ujanja ujanja tu. Brand ya Simba inachezewa. Lakini pia anasema kaka, hatujalipa bado, tunaweza kumfukuza Mo na PA wake dakika yote ile tukiamua, maana hajatulipa bilioni 20 zetu. Lakini kuna tweet nyingine anasema kwamba Simba sio NGO, aidha ipo kwenye transition kutoka club kwenda kuwa a corporate entity ya biashara. Kuna swala la bilioni 20 ya mauzo ya hisa ambazo hazijalipwa. Je, akiwa anatokea kuwa msaidizi wa mnunuzi atatenda haki? Je, ana uwezo wa kuhandle such a complex transaction? Hamis Kigwangalla pia anauliza ni miezi mingapi hivi unakaimu mwezi mmoja tu na kupata sifa za uhalali wa kuthibitishwa? Nilidhani Simba Sports Club, amewatag direct hapa kwamba nilidhani Simba Sports Club itapotoka kwenye status ya club ya wanachama kuwa corporate, inaenda kuachana kabisa na ujanja ujanja, inakuwa na weledi, kumbe ndio janja janja ina. Endelea kuwa nasi, tutakujuza mengi zaidi. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia usisahau ku turn on post notification ili uweze kupata habari zetu punde tu tutakapoziweka kwenye channel yetu. Asante.